Si wakati wote wafanyabiashara wa rejareja sokoni huwa na mitaji ya kununua bidhaa kutoka kwa wauzaji wa jumla. Mara nyingi hutumika mtindo wa mali kauli.
75% ya wafanya biashara huwa kwenye biashara hizi ndivyo tunavyofanya, yani tunakubaliana sana kwenye kupeana. Mnapeana biashara, unauza, unamkabidhi mtu aliyekupa na unachukua faida yako uliyoipata.
Uje kwa mafundi ambao wapo Ilala, kuna lugha wanayoitumia, anakwambia iende irudi. Anashona nguo hivyo hivyo kwa mdomo, aende barabarani akiuza ndo akuletee.
Ni utaratibu uliozoeleka licha ya kuwa na changamoto zake ambazo huishia kwenye mizozo na hatimaye hasara kwa upande mmoja ama pande zote mbili zinazohusika na biashara hiyo.
Dalali anaweza akamkabidhisha ule mzigo, mwingine hana muda wa kuukagua, anamwambia kiasi fulani, labda 100,000. Akienda kuuza anakuta gunia lote labda nusu limeoza. Akija kwa dalali, na yeye dalali ameshamwambia mkulima kwamba magunia nimesambaza kwa kiasi fulani. Lazima pale utatokea ukatili wa kisaikolojia.
Kama hajapata matatizo hawezi akaingiza mawazo ya kuandikishiana, ila akishaanza kupata matatizo ndo anakuja kwenye kudaiana. Sasa kunakuja ndio pale kuandikishiana kwamba bwana tuandike ili utanilipa vipi.
Hii ndiyo sababu Paralegal wakaanzisha ajenda ya kuwa na aina fulani ya mikataba ya makabidhiano ya mali kwa masharti yanayokubalika kwa pande zote mbili, kwa maana ya mfanyabiashara wa rejareja na yule wa jumla. Susan Sita ni miongoni mwa wanasheria na afisa mradi kutoka Equality for Growth waliotoa elimu ya sheria kwa wasaidizi wa kisheria sokoni na kufanya nao kazi kwa karibu.
Mara nyingi huwa tunafanya huduma inaitwa huduma mkoba, Mobile Legal Aid. Tunakuwa tunazunguka kwenye haya masoko kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara ili kuweza kuwasaidia kwenye masuala ya kisheria. Tuliweza kugundua kesi nyingi za wafanyabiashara ilikuwa ni kesi za madai. Tukaanzisha kampeni ya kuwapa elimu za sheria za mikataba.
Kwa hiyo unapochukua mkataba huo utakuwa umeambatanisha na kitambulisho chako na kopi ya kitambulisho chako. Kwa hiyo ni rahisi hata kama ukipotea, mtu ni rahisi kukufuatilia akaweza kupata haki yake. Huu mkataba unakinga ile pesa ya pande zote mbili isiweze kupotea. Kwanza utapewa ruhusa, utaukagua mzigo wako. Ukiukagua kama ni labda ni gunia la pilipili hoho, utalikagua lile gunia, utahakikisha kwamba liko sawa, mtaingia huo mkataba. Kwa hiyo huu mkataba utaelekeza muda kwanza wa malipo, utakagua mzigo wako vizuri uweze kuchukua kile ambacho utaridhika we mwenyewe.
Mikataba ni muhimu kwa usalama wa mitaji ya wafanyabiashara sokoni wanaohitaji kukua na kuchangia zaidi pato la taifa.